Mama, nimechoka. Yaani nimemtafuta Daniel kila kona, kila pande ya huu mji, lakini sijamwona Daniel. Sijui alikoelekea ni wapi mama yangu. Na hapa nilipo, yani sina pesa, sina chochote kile. Na ziko pesa nyingine ambazo nadaiwa. Achana na hizo pesa za kampuni ambazo nilijua Daniel atazirejesha. Kuna pesa nyingine za watu ambazo nadaiwa na sijui namna ambavyo nitakavyoweza kuzilipa mama yangu. Yaani nimechoka mama yangu, nimechoka kupita maelezo. Nasikitika na naumia sana mimi kuweza kuiangusha kampuni kwa mikono yangu mwenyewe. Sikujua kama Daniel angenifanyia haya yote, na ningalijua tokea awali nisingemwamini Daniel. Mama, najuta kwa nini sikusikiliza ushauri wako wakati ukiwa unaniambia kuhusiana na Victor. Bora ningekubali kuwa na Victor, labda haya yote yasingenikuta.
Hivi Ellen, eh? Unajua ni vitu gani ambavyo unaongea mwanangu? Unajua tunaathirika. Unajua sasa tutakwenda wapi eh? Yaani ile kampuni umemong'onyoa, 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 yaani umepasua katikati. Ukanipasua na mimi kwa sababu ile kampuni ilikuwa ndani ya moyo wangu. Na kampuni ukaondoka nayo na moyo wangu ukaondoka nayo. Yaani kila kitu umekiharibu. Eh? Helen, mwanangu, mbona nilikuamini mama yangu? Nilikuamini nikajua ni damu yangu haiwezi kaniendea kinyume. Lakini mambo ambayo umeyafanya damu yangu, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Nashindwa kujua ni namna gani ambavyo mimi nitakuwa ni mwanamke wa design gani eh? Ni mama wa aina gani? Unamwamini mtoto wako mwenyewe, alafu mtoto wako anageuza kila kitu chini juu, chini juu. Yani mambo hayaeleweki, mambo yamekuwa ni yamebadilika. Helen, ni nini mama yangu? Ni wapi ambapo mimi nilikosea njia, ama mahesabu gani ambayo mimi nilifanya nikashindwa kuelewa eh?
Mama, usiseme hivyo. Naendelea kumtafuta Daniel. Najaribu kila mahali naenda ili niweze kumpata Daniel. Na unajua kabisa mama yangu, mimi siko tayari kabisa kuweza kukuangusha. Na ndio maana najitahidi. Mama, niamini mimi, Daniel tutampata na hizo pesa tutalipa. Nimeamua kumsakanya kila mahali na kila kona, naamini kwamba nitampata mama yangu. Kwa hiyo wewe niamini tu, nitampata.
Nikuulize Helen, utampata wapi? Hata nyumbani kwao mpenzi ambaye ulikuwa naye bado kidogo akuvishe pete, hauna mahali ambapo unapafahamu. Hata kwa marafiki zake haupajui. Huyo Daniel ambaye alikuwa ni mpenzi wako. Unakumbuka mimi nilikuwa na mashaka na huyu kijana tokea nimeanza kuwaona. Unakumbuka Helen? Hebu kumbuka vizuri, nadhani umesahau kila kitu. Helen, kama unakumbuka vizuri, mimi mama yako nilisimama kidete, nikasimama juu, yani nikasimama juu kama mkia wa tausi. Nikakwambia mwanangu, huyu mwanaume hapana. Akaja akatufumbaza, akatupiga na vipesa vyake. Vile vipesa sasa hivi nimelipia na kampuni yangu. Yaani nimeisha, nimeisha, nimeisha. Mama Victor akijua haya, yani atanicheka, nitakwenda wapi jamani? Mimi nitakwenda wapi eh? Jamani.
Mama, mi nadhani haitofika huko na wala siwezi kuiruhusu iweze kufika huko. Najua ni kiasi gani umetumikia katika hii kampuni na wala siwezi kuruhusu ukaanguka mama yangu. Mimi niko tayari kwa vyovyote vile hii kampuni iweze kurejea. Mama, natambua umuhimu wa hii kampuni, natambua jasho lako ambalo umepoteza katika hii kampuni, na pia kampuni hii ilitumika kunisomesha, kwa hiyo siwezi kuiacha ikaanguka. Mama yangu, niamini mimi, mambo yatakuwa sawa. Najua kwa wakati huu nimekuangusha, ilo sitokubali kukuangusha zaidi.
Sasa tuseme haujampata huyo Daniel, unategemea mambo yatakuwaje? Unategemea mimi nitafanya nini? Yesu, mimi nimeshaathirika sasa. Mambo yani dunia yote inanitizama mimi, inaniona kama mimi ni mkosaji. Mimi nimeshindwa kumlea binti yangu. Binti yangu amefanya mambo ambayo hayaeleweki. Binti yangu yani amegeuza maisha yangu, amekuwa ni maisha sasa na kwenda kuwa ombaomba. Kwa sababu ni nani ambaye atakayenisaidia? Nimegombana na ndugu zangu wote ni kwa sababu ya jeuri ya pesa ambayo nilikuwa nayo. Sasa hivi unanivua nguo mwanangu Helen. Helen, umezitupa nguo ukazigaragaza na ukazichana mwanangu, ukazikanyaga Helen.
Fiona, usiniambie naitwa, maana nilivyochoka leo, yaani nilivyochoka, hey, sijui nisemeje. Yaani sitaki kabisa mtu aweze kunisumbua. Maanake yani wameshanipeleka, yani wananizungusha kama mpira wa kona.
Huyu akitaka huku, huyu akitaka huku, huyu ananiita tu, ah, Beatrice sasa hivi nimechoka. Na mimi nikae nipumzike, eh? Usiniambie yani usinitamkie tu. Huyu aliyekwambia nenda kamwambia hujamuona. Kwa sababu hata hapa reception penyewe sijui ni mwache nani, eh? Aliyekuwepo reception ametoka. We nenda tu kamwambie sipo. Na we nawe akuite nani? Akuite nani ndugu yangu, nimekuja kukupa mchapo. Kwani mchapo hujaupata eh? Hamna anayekuita wala nini? Nimekuja tu kukutafuta tupige story mwaya. Hey, Bosi Victor huyo. Bosi Victor kashafanya mambo, kashafanya mambo yani. Bosi Victor kaharibu tena kaharibu kweli kweli. Hey, kumbe hujasikia? Hey, habari hizi hauna. Beatrice, wewe ninavyokujua hauna hizi habari kweli ama unataka kunipima pima uangalie sasa Fiona kaja na mpya gani? Bosi Victor kaharibu nini tena jamani? Amempatia mtu mimba eh? Maanake huko ndo kuharibu na kuharibu, labda mpatie mimba mwanafunzi. Hapo kweli hata mimi nitasikitika. Atakuwa ameharibu tena ameharibu kweli kweli. Hebu niambie bosi huyo Victor kafanyaje? Eh? Maanake ukiniambia habari za Victor mimi moyo wangu unanitikisika eh? Beatrice ninavyompenda yule kaka jamani. Nadhani yani angekuwa anajua hata kidogo jinsi ninavyompenda. Yani nimekubali yaishe lakini kishingo upande. Kweli kweli kishingo upande. Nisikufiche. Kweli kabisa. Mwanafunzi wapi Beatrice? Kweli kumbe hauna mchapo. Unamkumbuka yule dada ambaye aliokotwa huko akaja ukamhudumia? Unamkumbuka yule dada?
Basi Beatrice, yule dada mwenzangu ndo kaolewa na Victor. Nasikia harusi ilikuwa ya kimya kimya. Harusi hiyo ilikuwa ya ndugu zake Victor na ndugu za yule dada. Ndugu yangu Victor akashaondoka, Victor mume wa mtu. Mi nikashangaa, nikawa nachunguza, nikashangaa bosi Victor kaja ofisini kavaa pete, Si nikaenda kumhudumia. Bosi Victor kavaa pete, shoga yangu kavaa pete, mwangalie mkononi mwake pete ile, pete ya ndoa. Basi ndo hivyo tena, kashaondoka Victor, ndo huyo kapepea. Umebaki shoga yangu, kubali yaishe, mwanaume kashaondoka, yule sio wa kwako tena. Mimi Fiona pia sio wa kwangu. Unajua umeza watu sumu ndugu yangu. Wengine wasema maziwa, lakini maziwa hayo wala mume wa mtu hapana. He, makubwa haya jamani. Makubwa jamani. Yaani Beatrice sijui nina mkosi gani. Kila mwanaume ninayempenda anapepea. Nikimpenda anapepea. Basi tena ndo kashaondoka. Nitaachaje jamani kumpenda Victor? Moyo wangu utaachaje mimi Beatrice? Mbona moyo wangu unakwepo mgumu jamani? Fiona, mi sijui nina shida gani jamani.
Mpo, unaendeleaje mama? Yaani nilikukumbuka, nilikukumbuka sana. Nilikuwa naongea na huyu mtoto wangu wa kike. Nikamwambia yani nimemkumbuka. Nimemkumbuka sana Catherine. Na nilikuwa natamani nikuone. Sema sasa ukimwambia yani Victor sijui anaona huku kwangu sijui unakuja kufanya nini. Yaani kila saa nataka tu akae na wewe akuangalie sasa, akuangalie tu, akuangalie tu. He, kamke kake kalivyo kasuri. Yaani Victor sijui ukoje. Huyu mtoto wangu bwana. Afadhali umekuja hata kunisalimia jamani. Ukoje huko? Ni salama? Huyu mume wako anaendeleaje yeye? Kazi?
Mama, mi naendelea vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu mamangu, naendelea vizuri sana. Victor ameniacha pale barabarani, ameenda kazini. Kasema jioni atapita huku aje akuone. Amesema akija mamake una story nyingi, mtakaa, mtaongea. Atasikia hadi uvivu kwenda kazini. Kuna mtu ambaye ameitwa akamhudumia haraka, ndo maana ameenda. Mama, hata mi nilikukumbuka pia mamangu. Kila siku yani nakukumbuka. Nikasema leo yani haiwezi kuisha bila kwenda kwa mamangu mkwe, kwa sababu mamangu mimi nakushukuru sana kwa kuweza kunipatia bwana yule. Umemlea vizuri mtoto wako, ana upendo mzuri. Yani labda huko mbeleni aje abadilike, lakini Victor ni mwanaume mama, ni mstaarabu sana.
Wala hata usijali. Mi naelewa sasa hivi mmeshakuwa na kwenu, ni lazima mpangalie nyumbani. Naelewa kabisa hilo. Wala hata usijali mamangu. Mimi nilikuwa nimekukumbuka tu. Ngoja niwaambie hawa wakuletee chochote mama, uje uweke huko mdomoni. Hebu tukae pale tupige hata story mbili tatu. Mama. Mpo. Jamani mpo wangu. Mama, leo unalala huko lakini. Victor atakubali kweli jamani?
Mama, Victor akisema akikubali mimi nilale huku nalala, lakini sitaki kumuuzi pia Victor, na we mamangu sitaki kukuuzi. Zungumza kwanza na Victor, akikubali tu mamangu, mbona mi nalala sina shida yoyote mamangu. Mama. Wifi ameenda wapi? Sijamuona wifi yangu, naye pia nimemkumbuka. Ameenda wapi?
Huyu wifi yako nafikiri anaweza akakaa hapa nyumbani yani siku nzima ikaisha. Ehe, anapenda kusurura surura. Unaweza ukakuta hata ameenda kwa marafiki zake. Mi ameniambia tu anatoka, wala hata sijamuuliza anaenda wapi, kwa sababu sitaki hata kupikishana naye kelele. Si unajua mtoto wa kike akishakuwa kama yeye, amefika umri sasa wa kwenda chuo. Hata ukimwambia kitu hawezi tena kukuelewa, anaona kama mama unaongea vitu ambavyo vimepitwa na wakati. Ni bora tu nimwache aende na shughuli zake, asije akanikwasa bure.
Hapana mama yangu, mi naamini anakuelewa sana, tena zaidi ya sana. Sema si unajua mama yangu, sisi na nyinyi ni tofauti. Yeye yawezekana na marafiki zake ni lazima wakae waangalie ni mambo gani ya shule na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana mama yangu hawezi kukaa tu akatulia nyumbani, labda kuna vitu vingine ambavyo anatakiwa ajue, atavifahamu vipi sasa asipokutana na marafiki zake. Mi namwelewa wifi yangu. Kwa hiyo mama, hata usijali, mi namwelewa kabisa wifi yangu, atanikuta tu, si niko hapa mpaka jioni mamangu. Aha. Mama, leo unataka kula nini? Nikupikie nini mamangu?
Mpo, yaani ndo umefika tu. Unataka sasa ni kuanza kukuingiza huko jikoni ukapike? Unataka uchomeke hiyo mikono Victor aje hapa aanze kunilaumu, mama, kwa nini umemwekeza mke wangu jikoni akachoka? Mimi nina wafanyakazi wangu watanipikia. Wewe hata usijali. Wewe nataka tukae hapo kwanza tupige hadithi mbili tatu, tuzungumze mambo ambayo hatujawahi kuzungumza, tunywe hata kichai hapo, mwanangu. Hapana, hizo kazi nyingine sasa hivi sio za kwako hizo. Wewe utakuwa unafanya kazi nyumbani kwako, sio hapa kwangu. Sitaki kabisa. Victor asije akasema mama, sasa mke wangu amekuja huko kusalimia ndo kaenda kumpa kazi. Mi Victor namjua ni mtoto wangu, lakini namna ambavyo nakupenda. Catherine, Victor nakupenda, mtunze sana. Mtunzane. Yeye mtunzane kabisa. Yani kama vindege viwili ambavyo vimekutana. Mtunzane sana.